Turn it up.
Blue's got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
And ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
Mambo vipi? Mambo Mseto, Mseto East Africa, Citizen TV, Mambo Mseto Radio Citizen, mzazi Willy M Tuva hapa. Na leo niko na dadangu ambaye ni miongoni mwa wanamuziki ambao wanatajika sana Afrika Mashariki, na zaidi hapo ni kwamba kitu kikubwa na maisha yake ama story ya maisha yake ni kwamba ni mwanadada ambaye akiongea lazima utahamasika, na muziki yake inabariki watu wengi sana, pia kuwahamasisha na pia kuwabadilisha, especially kwa ukizingatia kwa mambo ambayo amewahi kuyapitia katika maisha yake. So nampa fursa kwanza aweze kujitambulisha.
Nashukuru, majina yangu ni ANNASTACIA MUKABWA ama Anastasia Kiatu Kivue. Nampenda Yesu, mimi nimeokoka, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Yeah.
Hebu kidogo tu kwa haraka haraka labda utupatie picha ya maisha yako ulipoanzia.
Nilipoanzia mziki maisha yangu, Anastasia huyu nayemuona hapa aliyekaa ana safari ambaye amepiga kidogo.
Maisha yako tu.
Namshukuru Mungu kwa umbali huo. Mimi nimelelewa katika familia ambaye baba yangu mzazi alikuwa ni mchungaji na mama yangu akiwa pale ni housewife, na nimelelewa katika familia ya Kikristo ya kumjua Mungu. Lakini ikatokea wakati fulani, ilikuwa na 89, baba yangu akaaga akiwa bado ni mchungaji. Na nashukuru ya Mwenyezi Mungu amekapanga hivyo. So babangu alipoaga nilikuwa nina miaka 12 kipindi hicho. Alafu kwa sababu babangu alizaliwa kijana mmoja kwao na wengine walikuwa ni wasichana. Kwa hivyo walijitahidi kuzaa sana. Kwa hivyo tulizaliwa usiku na mchana. Yaani tulizaliwa watoto wengi.
Aha.
Yaani tulizaliwa kwa karibu karibu, tumepishana kidogo mpaka huwezi jua mkubwa ni nani, mdogo ni nani. Maana tunatoshana sana.
Aha. Wangapi kwa ujumla?
Na tuko watoto 6.
Na ulizaliwa wapi? Yaani nyumbani ni wapi?
Nyumbani nilikozaliwa nimezaliwa Busia, Budalangi. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Ihula. Huko ndiko nilikozaliwa, ila kukulia nimekulia Mombasa. Na huko ndiko babangu alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni moja ilikuwa inaitwa Brooke Bond, akiwa kama ni chief accountant kwenye kampuni ile. Kwa hivyo tulilelewa kwenye familia nzuri sana na familia yenye maisha mazuri. Lakini sasa ilipotokea baba alipokufa kidogo maisha yalibadilika. Maana yeye ndio alikuwa ni breadwinner katika familia ile. Na kwa sababu maisha yalibadilika, kubadilika kule kwanza, maana babangu alikuwa ni mchungaji, tulipokwenda kumzika nyumbani, tukirudi kwanza tulipata pale tayari mchungaji mwingine tayari ameshapewa maeneo yale, ame take over. Kwa hivyo inabidi kazi ile iendelee, maana ni kazi ya Mungu. Sawa sawa.
Kwa hivyo ikabidi mtoke kwa nyumba ambayo mlikuwa mnaishi.
Katika nyumba ile pia ilitushinda kulipa. Sasa maisha yalikuwa ni mengine, maana aliyekuwa analipa hayupo sasa. Umeelewa? Sasa inabidi tuanze maisha mengine ambayo hatukuyazoea. So hapo mamangu alijaribu kama yeye kujitahidi ya kwamba maisha yale aweze kujitahidi kama mwanamke kuangalia familia. Lakini sasa mamangu pia alikuwa hana kazi. Na pia kwa kibaya babangu alimwacha mamangu akiwa mjamzito. Mimba ya miezi, yani ilikuwa wakati wowote inaweza kuzaliwa. So tulipokwenda kumzika babangu, wacha nirudi nyuma kidogo maana historia hiyo ni ndefu kidogo. Tuliporudi kumzika babangu, watu wa familia yangu walichukua kila kitu chetu. Yeah, walichukua kila kitu chetu. Wakadimandi ya kwamba ni vitu vya mtoto wao, ndugu yao, nini, basi mamangu akawapatia. Kwa hivyo walichukua kila kitu. Alafu wakati tunamzika baba, hapo ndio kulikuwa kuna kizungumkuti na kizaazaa. Watu wale walitaka mamangu aweze kufanya mila za kwetu. Lakini sasa usisahau Tuva, mamangu alikuwa ni mke wa mchungaji. Kwa hivyo mambo ya mila yale hakuwa hawezi kushiriki. Umeelewa? Kwa sababu yeye alishaamua kumpatia Yesu maisha yake. Kwa hivyo vitu vile alikuwa hawezi kuvifuata.
Alitakiwa afanyeje mamako?
Kulikuwa na mila za ndani sana.
Ambao alitakiwa afanyeje?
Alitakiwa aridhiwe na mume, apewe mume mwingine. Yaani kuna mambo mengine tu ya aibu aibu machafu machafu ambayo alikuwa hayapendezi kusema kweli. Lakini mamangu katika yote bado mamangu alikataa. So kwa sababu mamangu alikataa, wale watu wakasema inaonekana huyu mama amekataa, ni yeye ndo amemuua marehemu ama ni vipi? Kwa hivyo kwa wao, kwa mtazamo wao walitaka kudhibitisha.
Kwani mila huwa inasemaje, mtu akimpoteza bwanake, yule mwanamke anayebaki anatakiwa afanyeje?
Kwanza kunatakiwa kuchinjwe kondoo. Kondoo akishachinjwa, kuna damu pale sijui wanaichemsha. Wakishaichemsha wanaipasha moto. Ile damu itakiwa mule ile damu. Kwa wao sijui ilikuwa inamaanisha kitu gani. And then kunatakiwa upewe mume. Kuna mambo mengi nilikuwa nasikia mule ndani kipindi kile, nilikuwa niko mdogo, lakini kuna vitu nilikuwa navisikia ya kwamba ilitakiwa sijui Alale na maiti, I don't know. Kuna vitu nilikuwa nasikia kwa kipindi kile. So mamangu alikataa vile vitu vyote. Wakataka sijui maiti iletwe ndani, sijui waseme kitu gani. Mamangu vile vitu alikataa vyote. Na wakati wanaleta ile maiti waingize ndani, mamangu alifunga mlango. Umeelewa? Yaani ishara ya kwamba vitu vyenyu mnavyovitaka nifanye, mimi sitavifanya. Umeelewa? Sasa wale watu kwa sababu mamangu alikataa, wao waliingiwa na hasira na uchungu. Anadharau vipi mila zetu? Na kipindi kile hakuna mtu yoyote alishawahi kupinga, kukataa kufanya zile mila. Kwa hivyo kwa mamangu ilikuwa ni kitu cha ajabu kwenye historia ya kule kwetu tulikozaliwa. Kwa hivyo unaweza kuimagine mazishi yale watu walijaa, sio kuja kuzika, lakini kuja kuona huyu mwanamke ni mwanamke wa aina gani.
Ambaye anakataa kufuata mila.
Anakataa kufuata mila, ataua watoto wake. Akifanya mila ata protect watoto wake, lakini akikataa watoto wao watakufa. Lakini mamangu yeye kwa sababu ya ufahamu aliokuwa nao alijua huu ni upuuzi, ndio maana mamangu alikataa. Alielewa sana kwa undani ya kwamba huu ni upuuzi, mimi siwezi kufanya vitu kama hivi. So kwa sababu mamangu alikataa, wale waliamua kumvuta kutumia mabavu. Walianza kumvuta. Sasa wao wanamvuta na mamangu ana mimba inaweza kuzaliwa wakati wowote. Kwa hivyo wanamlazimisha kwa sababu amekataa, huyu anamvuta huku anamvuta huku, watu wamejaa, wanamuimba, wanamsema, wanamsuta. Wewe ndio umemuua, kwa nini unakataa? Utafanya. Kwa sababu anakataa, mashangazi zangu wanamweka makofi. Wakimshika mkono, fanya kitu fulani, anakataa. Kwa hivyo mashangazi wanamweka makofi. Ilikuwa ni picha mbaya kwa sababu
Na wewe uko hapo unashuhudia.
niko pale na ndugu zangu wengine, lakini kwa sababu tuko wadogo hatuna uwezo wa kusaidia, umeelewa? Kwa hivyo tulichokuwa tunaweza kusaidia ni kulia kwa uchungu, maana mama yangu anapigwa na tuko pale tunaangalia. Tunalia na huku tunafuata, na unajua tunafuata na umati umejaa unamsukuma na kumtandika makofi, na sisi tuko hapo nyuma tunafuata tutukilia, lakini hatuwezi kusaidia. Tunamsindikiza mpaka pale kwenye kaburi. Wakafika pale, mamangu amekataa. Amekataa, na watu wa kanisani pia wako pale wanaona mamangu akipigwa, lakini wanashindwa kusaidia kwa sababu hao ni watu wake, umeelewa, kwa kina watu. Sasa ilikuwa ni ngumu sana, kipindi kigumu sana. Wakajaribu kufanya matambiko mengine pale kwenye kaburi, mamangu bado akakataa. Basi katika ile hali wakaamua kuleta maji, wakaosha mkono mbele ya watu wote, ya kwamba wao hawana hatia, wamejaribu kiwango chao, lakini huyu mwanamke amekataa. So kwa sababu amekataa, wakaamua kuzika wenyewe, wakazika wenyewe, wakachukua kila kitu wakafanya wenyewe. Na walipoleta mchanga, yani familia ichukue, sisi tuchukue tuzike. Mamangu akasema msizike, waacheni wafanye wenyewe, msifanye. Akasema tu hivyo. Akasema mwanamke ni mjeuri sana. Akasema, na kwa sababu sisi tulikuwa tunaona yale mamangu anapitia, kwa hivyo sisi pia tulikataa licha ya udongo. Walipoleta ule mchanga tukakataa kuchukua. So wakazika wenyewe wakamaliza. Ilikuwa kipindi cha vita, maana wajomba zangu pia walikuwa wamekuja kwenye mazishi. Walipoona kwamba mamangu anapigwa na ile hali, walianza pia na wao kutaka kutetea dada yao. Lakini kwa sababu ni kwetu na wao ndio wengi, wajomba zangu walipigwa sana. Ilikuwa picha mbaya, haikuwa nzuri. So wakasema
Na mamako pia anatokea katika jamii ya kutokea Busia ama yeye anatokea?
anatokea Busia, lakini kwenye maeneo mengine mbali kidogo. So katika hali ile basi wakazika, tukamaliza mazishi, tukaingia kwetu ndani hapo nyumbani, tukakaa tu ndani. Ikawa kulingana na mila zao, mamangu haruhusiwi kutoka nje wala kusalimiana na mtu, maana yeye ni najisi. Yeah, ni najisi. Kwa hivyo hasingeruhusiwa kusalimiana na mtu wala kuongea na mtu yoyote, na kama ni kuongea basi huyo mtu awe yuko mbali. Kwa hivyo hakukuwa na uhusiano wowote wa karibu. Kwa hivyo mamangu alikuwa anakaa ndani sana, lakini ombi lake alikuwa anaomba Mungu amsaidie asiweze kujifungua pale nyumbani. Lakini ikawa siku moja tumepanga, na wale nao wamepanga kwamba mamangu akijifungua, wamejua atajifungua wakati wote. Kuna mila lazima wadhibitishe kama sio yeye amemuua babangu.